Leo Jumatatu Juni 5, 2017, ripoti kutoka bungeni Dodoma zimeeleza kwamba kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge imewapa adhabu ya kutohudhuria vikao vyote vya bunge vinavyoendelea bungeni mjini Dodoma hadi bunge la bajeti 2018-2019, ikiwa ni adhabu kwa wabunge Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya. Wabunge hao walituhumiwa na bunge kudharau kiti cha spika na kuzuia askari wa bunge kufanya kazi zao, ikiwemo kufuata maagizo ya Spika Ndugai kumtoa nje ya bunge John Mnyika aliyekuwa akibishana naye kwa kutaka mwongozo. Kwa kuzingatia maazimio hayo ya bunge, wabunge hao watarejea kwenye vikao vya bunge katika vikao vya bunge la bajeti mwaka 2018. Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya wamepewa adhabu hii baada ya kamati ya haki na madaraka ya bunge kuwakuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika. AyoTV na millardayo.com zimewapata wabunge hao Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya wakiwa Moshi kwenye kuaga mwili wa mbunge wa zamani wa Moshi mjini Mzee Philemon Ndesamburo, ambapo wamezungumzia adhabu hiyo pamoja na hatua watakazozichukua.
Kwanza, kwa mtu yote mwenye akili timamu, kilichotokea wiki iliyopita katika mjadala wa nishati na madini, hakuna ubishi kwamba Mnyika hakutendewa haki. Sasa kilichotokea leo kinaendeleza yale mambo ambayo tulikuwa tunasema kwamba kwenye bunge letu, spika wa bunge letu anaendesha bunge kwa upendeleo.
Arabi mwenye fimbo ya mzee Mtei ailete jukwaa kuu. Mwenye bakora ya mzee Mtei ailete jukwaa kuu. Arabi.
Kwa wabunge wa CCM wakifanya makosa hawachukuliwi hatua. Wabunge wa upinzani hata wasipofanya makosa wanachukuliwa hatua kwa sababu tu wamekinzana na kile kitu ambacho watu wa CCM wanakitaka. Sasa kikubwa spika na
Naomba waongeze wimbo mwingine.
wenzake, sababu spika ni mbunge tu, yani sababu kuna mtindo wa kutishana tishana.
Naomba muondoe msongamano, tulieni, mtakwenda kwa utaratibu.
Yeye ni mbunge akachaguliwa Kongwa, mimi nimechaguliwa Kawe, yeye amechaguliwa kwa spika. Kwa la kwanza ajue kwamba asifikirie kufungia watu mwaka mmoja, anatisha watu.
Mkianza kusongamana mtapata joto, mtaanza kujisikia vibaya. Tafadhali.
Kwa mwaka utaisha, tutarudi hapo, mambo yataendelea kama kawaida, sababu hatuwezi kuruhusu kanuni na taratibu zivunjwe afu kuna double standard katika kutreat watu.
Arabi mwenye bakora ya mzee Mtei ailete jukwaa kuu.
Kwa ametufungia akifikiria atatufunga midomo, anapoteza muda wake. Kwa mwaka utakatika, tukirudi kazi inaendelea kama kawaida. Lakini ametufungia vile vile, anatupa muda mwafaka wa kurudi jimboni na vile vile kufanya siasa za nchi. Kwa tutafanya siasa za nchi na yeye na rais wake, kwa sababu anaogopa. Tunajua tukitaka kwenda kupiga mikutano huko katika mikoa mbalimbali wataweseka, watazuia, lakini tutakutana huko mbele kwa mbele. Kwa ufupi ni kwamba sisi hatuogopi mtu, hatumuogopi spika, tunamheshimu. Ila tunachotaka kama ambavyo maspika waliomtangulia, na siku zote tunamlinganisha yeye na waliomtangulia, anatuonyesha kwamba bado ameshindwa kuvaa viatu vya Sitta marehemu, bado ameshindwa kuvaa viatu vya Anna Makinda. Sasa tunasubiri tumuone. Sababu ndo kama hivi hapa tupo tunamzika baba yetu. Baba yetu tunamsifu kwa yale mazuri aliyoyafanya ambayo kila mtu aliona. Sasa tunatarajia na yeye afanye mambo ambayo hii njia ambayo tunapita siku ikifika tumkumbuke kwa mema, lakini sio tuseme afadhali ametangulia kwa sababu alikuwa anatendi haki.
Naomba wanaopita tuongeze mwendo kidogo, tuko wengi na kila mtu anatamani kutoa heshima ya mwisho kwa hayati Dr.
Kwa ufupi ni hayo, na ninaamini kwamba tunaangalia all options.
Ndesamburo.
Tukiamua kwenda kwenye utaratibu wa kisheria tutafanya hivyo. Kwa tunajadiliana kuangalia njia bora kwenda kulimaliza hili. Sasa hivi tunakaa tunaangalia taratibu mbalimbali ikiwemo taratibu wa kisheria. Pale ambapo tutafanya uamuzi rasmi wa kufungua shauri, mtapewa taarifa na mtajua tunafungua shauri mahakama gani na kwa kutumia vifungu gani vya kisheria ambavyo tunadhani vimevunjwa na kutafuta nini.
Tumia fursa hii wakidhani wanaweza wakaziba midomo wapinzani, na hii imekuwa desturi kwamba wanaoonewa siku zote ni wabunge wa upinzani. Ametukanwa Mnyika, ameitwa mwizi, na aliyemwita mwizi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini spika anakuambia hasikii sauti zingine, lakini ile ya Halima Mdee aliisikia akampeleka kwenye kamati ya maadili. Kwa sisi tunachomwambia hapa duniani tunapita tu, tunatakiwa tutende haki. Leo hii anatakiwa ajitathmini. Ikitokea safari yake hapa duniani imeisha, wananchi watamlilia kama wanavyomlilia mzee Ndesamburo. Hilo ni jambo la msingi sana, lakini kwetu sisi tunasema katika kupigania haki ya kweli kuna changamoto kubwa, lazima wachache tu sacrifice kwa ajili ya haki ya msingi ya Watanzania, na ili halitapita hivi hivi, tutaenda mahakamani ili mahakama iweke wazi. Asante.